Lile sakata la kesi ya kutekwa kwa mwekezaji wa klabu ya Simba Sport, inamzungumzia Mohamed Dewji almaarufu kama Mobasi, imeweza kuendelea jana kunako mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam, ambapo kuna mambo kadhaa yaliweza kuongelewa katika mahakama hiyo na vitu vingine kama hivyo. Hii hapa ni Dream Online TV na mimi ni Rehema Kavisha ambaye nitakuletea taarifa hii kuhusiana na utekwaji uliotokea mwaka jana kwa mfanyabiashara maarufu lakini pia bilionea kutokea Afrika hapa Tanzania, Mohamed Dewji. Upande wa utetezi katika kesi ya kutekwa kwa mfanyabiashara Mohamed Dewji almaarufu kama Mo jana Jumanne Novemba 12, 2019 umelalamikia upande wa mashtaka kwa kuchelewesha upelelezi. Kesi hiyo inamkabili dereva wa teksi Mousa Twalebu na wenzake wanne ambao bado hawajakamatwa. Wakili wa utetezi Maufudhu Mbagwa alidai hayo jana katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu mbele ya hakimu mkazi mkuu Haruma Shaidi. Alisema Septemba 16 mwaka huu upande wa mashtaka aliomba kupatiwa hati za kukamatwa kwa washtakiwa wengine na wao waliomba kupatiwa hati hizo lakini hawajapatiwa. Alidai mwaka mmoja sasa umeshapita tangu mteja wake awe mahabusu na hawajaambiwa hatua ya upelelezi waliofikia. Hakimu alioji sababu ya upande wa mshtakiwa kuharakisha kumshtaki mshtakiwa huyo wakati washtakiwa wengine bado hawajakamatwa. Alieleza kama upande wa mashtaka wanaweza kuendelea na mashtaka dhidi ya mshtakiwa huyo, kwa upande wake ufanye hivyo kuliko kuleta hati ya mashtaka ya watu wengine ambao hawajulikani watakamatwa lini. Wakili wa serikali Glory Mwenda alidai kufuatia suala hilo na kuiomba mahakama ipange tarehe nyingine ya kutajwa kesi hiyo ambapo ilipangwa Novemba 25 mwaka huu. Watuhumiwa wengine ambao upande wa mashtaka inawatafuta ni raia wanne kutokea kule Msumbiji na mmoja kutokea Afrika Kusini wanaodaiwa kumteka mfanyabiashara huyo. Washtakiwa hao ambao ni Fila Shabalala, raia kutokea nchini Afrika ya Kusini, lakini pia Henry Simbine, Daniel Menchise, Isaac Tomo na Sazesco Junior, wote hao wakiwa ni raia kutokea nchini Msumbiji. Katika kesi hiyo inayodaiwa Mei Mosi na Oktoba 10, 2018 katika maeneo ya jijini Dar es Salaam pamoja na kule Afrika Kusini Johannesburg, kwa makusudi washtakiwa wote kwa pamoja waliendesha genge la uhalifu. Pia inadaiwa Oktoba 11 mwaka jana maeneo ya hoteli ya Colosseum wilayani Kinondoni jijini Dar es Salaam, Twalebu na watu wengine ambao hawapo mahakamani walimteka nyara Mo kwa nia ya kumhifadhi kwa siri na kumweka maeneo ambayo ni hatari. Pia inadaiwa Julai 10 mwaka jana maeneo ya Mbezi Beach wilayani Kinondoni jijini Dar es Salaam, Twalebu alikatisha fedha ambazo ni shilingi milioni 8 za Kitanzania wakati akijua fedha hizo ni kosa la kushiriki genge la uhalifu na makosa ya kupanga. Mo alitekwa nyara Oktoba 11 mwaka jana alfajiri maeneo ya hoteli ya Colosseum wakati akienda kufanya mazoezi na alipatikana Oktoba 20 mwaka huo huo katika eneo la Gymkhana jijini Dar es Salaam. Ilikuwa ni takribani siku 9 tangu kutekwa kwa Mohamed Dewji ambapo alitekwa Oktoba 11 hadi 20 alipopatikana kule Gymkhana, kitu ambacho kilileta hofu kwa Watanzania walio wengi, lakini hususan kwa familia yake ambayo ilitangaza down kwa yoyote ambaye ataweza kufanikisha kupatikana kwa Mohamed Dewji, ambapo Mungu si Asmani aliweza kupatikana, lakini ilitanda hofu kubwa, kwani tunajua kwamba Mo Dewji ni mtu ambaye Watanzania zaidi ya maelfu ambao ni vijana na wasio vijana basi wanategemea kampuni zake kwa ajili ya maisha yao, kwa kuwa ana kampuni nyingi sana ambazo zimeweza kuajiri maelfu ya watu hapa Tanzania, lakini pia nje ya Tanzania. Kwa hivyo ilikuwa ni hofu kubwa, lakini pia ilikuwa hofu kwa upande wa michezo, hususan kwenye klabu ya Simba ambayo amewekeza Issa asilimia 49 kunako klabu hiyo ya Simba. Kwa hivyo ilikuwa ni hofu kubwa kwa wanasimba, ilikuwa ni hofu kubwa kwa wote ambao wanategemea mapato ya Mohamed Dewji. Lakini pia serikali ya Tanzania basi inajivunia kuwa na Mohamed Dewji kwa kuwa anaingizia taifa pato kubwa kwa kile ambacho anaweza kukifanya kunako bidhaa zake tofauti tofauti ambazo zinatumika na Watanzania walio wengi hapa Tanzania, walio chini kimaisha, lakini pia walio juu basi wanazitegemea bidhaa za Mohamed Dewji chini ya Multi Group. Kwa hivyo kilikuwa ni kitu ambacho kilitia hofu walio wengi, lakini pia tuliona juzi aliweza kumaliza mwaka mmoja, nazungumzia Oktoba 11 aliweza kufunga mwaka tangu alipotekwa, na aliweza kutukumbushia kile ambacho kilimtokea mara baada ya kutekwa. Alikuwa amefungwa macho na mikono siku 9 bila kuona mwanga wala nini, akiwa kwenye kiza kinene, ambapo basi washtakiwa hao ambao mpaka sasa hivi wanne hawajakamatwa, wenyewe wakiwa wamemshika pia wakiwa ni raia wa kigeni. Nia na madhumuni yao nadhani ilikuwa ni kujipatia fedha, lakini ingekuwa sio hivyo basi wangeweza kumdhuru na mambo mengine yaweze kuendelea. Kwa hivyo mpaka sasa hivi washtakiwa wanne kutokea Msumbiji bado hawajapatikana, lakini pia mshtakiwa mmoja kutokea Afrika ya Kusini hata yeye hajaweza kupatikana. Kama ambavyo tunajua washtakiwa hao akiwa ni Phila Shabalala ambaye yeye ndiyo raia kutokea kule Afrika ya Kusini, lakini pia Henry Simbine, Daniel Mechise, Isaac Tomo na Zescoy Juno, wote ambao bado hawajaweza kupatikana kutokea kule Msumbiji, na mpaka sasa hivi kesi hiyo inaendelea. Kwa hivyo ameweza wakili wa driver taxi ambaye amejulikana kwa jina la Moussa Twalebu ambaye mpaka sasa hivi ana mwaka mmoja akiwa mahabusu. Wakili wake ameweza kulalamika kwa kile kinachodaiwa nyaraka hazijapatikana wala hazijaletwa, na hakimu ameweza kuhoji kwa nini mshtaki ameweza kuchukua maamuzi ya kumshtaki huyo mshtakiwa mapema sana aliyakuwa bado wengine hawajapatikana. Lakini mshtakiwa huyo huyo ana kesi ya kupitisha milioni 8 fedha ambazo zilipatikana kwa njia isiyo halali kwa kutumia hilo gari lake, kitu ambacho basi kimeweza kumfanya mpaka sasa hivi akiwa anatumikia mahabusu. Kesi itaendelea Septemba 25 mwaka huu katika mahakama ya hakimu mkazi jijini Dar es Salaam. Kwa hivyo watajua ni nini kitaendelea, japokuwa sidhani kama itakuwa ni mwisho wa kesi hiyo, kwa kuwa bado washtakiwa wengine hawajaweza kupatikana mpaka sasa hivi, huku upelelezi ukiwa bado unaendelea. Mara baada ya kupatikana na wakikutwa na hatia, basi tunadhani watachukuliwa hatua kali za kisheria ili waweze kuwa mfano wa kuigwa kwa wengine wote ambao wanafanya vitendo vya kikatili kwa baadhi ya matajiri kuwateka ili kuweza kujipatia fedha ambazo sio halali. Kwa hivyo adhabu ambayo watapewa nadhani itakuwa ni mfano wa kuigwa mara baada ya kupatikana na hatia na wakiweza kuwa chini ya mikono ya polisi. Nadhani mahakama ya hakimu mkazi itafanya majukumu ama itafanya hukumu nzuri kwa wale wote waliohusika na tukio hili la kutisha kwa Mohamed Dewji. Aliweza pia kusimulia baadhi yaliyotokea kupitia BBC kule Uingereza alipokuwa na Salim Kikeke. Aliweza kusimulia kitu ambacho kilimkuta huko. Kwa kweli kama ambavyo tulikusogezea hapa hapa na uliweza kusikiliza, nadhani kama una roho ndogo na moyo mdogo utakuwa uliweza kulizwa kwa kitendo kibaya cha kikatili ambacho aliweza kufanyiwa Mohamed Dewji. Hivyo tunadhani watakapopatikana wahalifu hao basi wataweza kupewa hukumu ambayo hakuna mtu mwingine atakayeweza kurudia kitendo hicho baada ya hukumu kubwa na kali ambayo itachukuliwa mara baada ya kupatikana na hatia Kwa wahalifu hawa ambao mpaka sasa hivi hawajaweza kupatikana. Nadhani watakapopatikana basi watakuwa ni mfano wa kuigwa kwa wakazi wote wa Tanzania, lakini pia wanaotokea nje ya Tanzania na kuja nchini kufanya uhalifu, basi itakuwa ni mfano wao mzuri wa kuigwa kwa kile ambacho kitawapata. Kwa hivyo tunaamini kwamba serikali, sheria ni msumeno, serikali na mkono mrefu, basi wataweza kuwapata wote ambao wamehusika na tukio hili, kwa kuwa mpaka rais alishatoa kauli yake kuhusiana na utekaji wa Mo. Kwa hivyo tunadhani bado mambo yataendelea na wataweza kupatikana. Ili kuendelea kupata update zote kuhusiana na kesi hii ya kutekwa kwa Mohamed Dewji, basi mimi nakusihi tu usikae mbali na Dream Online TV, kwa kuwa tutakuletea mwendelezo wa kesi hii Novemba 25 itakapokamilika, basi tutakusogezea hapa hapa ndani ya Dream Online TV na mimi Rehema Kavishe. Mimi nikusihi tu usisahau kuacha maoni yako kuhusiana na hili ambalo nimekuletea hapa linaloendelea kuikabili mahakama kumkabili Mohamed Dewji na wengine ambao wamehusika kwa ajili ya kesi hiyo kubwa. Nikusihi tu uendelee kuwa karibu na sisi kwa mwendelezo wa habari hii kutokea ndani ya Dream Online TV na kuahidi kwamba utapata mwendelezo wa habari hii. Niachie maoni yako, usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare. Naitwa Rehema Kavishe, pia tufuatilie kunako mitandao yetu ya kijamii at Dream Online TV na utatupata huko na kupata update zote za habari tofauti tofauti. Rehema Kavishe ndo langu jina, nikutakie tu wakati mwema. Bye bye.